Kutoka Songea mpaka kuja kufika hapa Nyasa. Ni safari nzuri, ni safari ambayo tunajifunza na ni utalii, ni utalii mzuri. Kwa hiyo kwa kweli nyinyi wa Nyasa mna bahati kwamba wilaya yenu kuifikia, yaani mpaka ufike hapa tayari umeshafanya utalii. Kwa hiyo mimi pengine niwaombe muendelee kuitangaza sana wilaya yenu ili watu waje, na wakija wanaanza utalii wa barabarani kwanza kabla hawajafika hapa Nyasa na kuona mambo mengine ambayo yanapatikana katika wilaya ya Nyasa. Ninafahamu, nimesikia Mheshimiwa Mbunge, nakushukuru sana, nimeona kile kisiwa cha unaona, na mimi nimeshaanza kujifunza utalii uliopo katika wilaya hii ya Nyasa. Kwa hiyo nimeona hicho kisiwa, lakini ninajua kuna hao samaki wa marembo ambao hawapatikani kwingine popote isipokuwa katika ziwa hili la Nyasa. Isipokuwa niwaombe, mnajua Nyasa mnaweza mkafanya kitu, na naomba hichi mkifikirie na muone namna ya kufanya. Ili kwenda kuwaona hao samaki huko walipo, inabidi uingie kwenye mtumbwi alafu uende huko ziwani. Lakini nadhani inawezekana mkatengeneza, wataalamu wapo na wanajua yale makasha ambayo yanaweka samaki. Kwa hiyo ukawa ukija huku Nyasa, kabla hujaenda kutumbukia huko ziwani, unakutana na hayo makasha mahali yapo yanaonyesha hao samaki wa marembo mbalimbali. Hapo utakuwa tayari umeshavuta watalii wengi, hata wa ndani na wa nje, kuja kuwaona hao samaki, kwa sababu pengine wengine wakashindwa kuingia kwenye huo mtumbwi na kwenda huko majini. Kwa hiyo niwaachie kama namna ya kuendelea kutangaza utalii uliopo katika wilaya yenu ya Nyasa.